Mume wangu siku ya Jumatatu aliamka asubuhi akawa hajisikii kwenda barabarani kwa huo muda, maana waga akikesha huwa anapenda kulala mpaka mchana ndo anaamka. Alivyoamka kwenye saa 11 akaniambia nenda kasuke, akuja kulipa pesa nusu shilingi 12,000 kusuka. Nikamwambia sawa. Nikaenda kusuka, akajiandaa akaja mpaka pale saluni akaniletea hela kusuka pale saluni. Nikamwambia mimi natoka, akaniambia sawa, akaniachia ufunguo akawa anaondoka. Alivyoondoka akaniambia kama dakika 5 nipigie kuletea hela atafika. Nikamwambia sawa. Akaenda, nimaliza kusuka pale nikaanza kupiga simu yake haipatikani. Sema simu yake mbona muda wote nilikuwa kwenye chaji, kwa nini simu tena haipatikani? Nikapiga wewe, karibia saa nzima simu haipatikani. Nikakaa mpaka saa 2 simu haipatikani, saa 3 simu haipatikani, saa 4, saa 5 Nikamwambia wenzangu, mbona leo baba Sylvia mpaka muda huu hapatikani, shida ni nini? Hebu tutoke huko nje kwenye vijiwe vyake tumwangalie. Tukaenda kwenye vijiwe vyake yote ama vijiwe ana vijiwe vitatu kwa sehemu mbalimbali. Tukaenda vile vijiwe hakuwepo. Akasema leo hatujamuona sasa kuanzia asubuhi tumeona hatujamuona hadi leo kuanzia asubuhi. Basi nikarudi nyumbani, imefika saa 7 roho yangu hainipi kukaa, nikampigia simu rafiki yangu, nikamwambia ndugu yangu, kama kuna mtu ambaye yuko pale polisi, hebu saidia kuulizia kama labda hata amewekwa lock up au nini. Akapiga simu kwa rafiki yake, huyo rafiki yangu sasa akaulizia, akasema huyo mtu hayupo. Akapiga simu polisi ya Majengo, akasema huyo mtu hayupo. Basi nikaamua kulala mpaka asubuhi. Pamekucha asubuhi, nikawa siamini yani hiyo Jumanne sasa asubuhi Jumanne nikakaa nikakaa nikasema mbona akili yangu hainipi, nikaenda mpaka kuna vijijini. Leo jamaa hata dakika kesho akasema hatujamuona kwanzia hivi jana mnasikia mpaka sasa hatujamuona. Basi tu nikaamua kukaa, imefika saa 9 nikasema mbona sielewi mpaka dakika hii mtu na sio kawaida yake hajawahi kuondoka. Ikabidi niende sasa polisi, nikaenda pale polisi nikatoa taarifa, wakaniambia mpaka masaa 24 yafike ndo nije nikarudi nyumbani. Sasa saa 11 nusu nikarudi polisi, nikaelezea, wakanipa RD namba. Nikatoka pale nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikaona mbona tena akili yangu hainipi kukaa nyumbani, nikaenda kwa bosi wake sasa. Nikamwambia bosi wake, bwana huyu mtu tangu jana amepotea, haonekani wala hapatikani kwenye simu yake. Kama kuna kifaa kwenye pikipiki yako umefunga, hebu jaribu kutrack kama kwenye pikipiki utampata pikipiki mahali atakapokuwepo, naye pia anaweza akawepo. Basi akaanza kutrack ile pikipiki yake. Walipofika pale aliona nipo kwa polisi, sasa akaniita, akaniambia njoo, pikipiki iko hapa kwa askari na nimeshaomba namba za simu, nimempigia simu mpaka muda huu hajafika, hebu njoo kaa hapo uchunge, siende polisi. Kwa hiyo nikawa nimefika pale nimekaa kidogo, akasema au twende polisi wote, tumwache hapa kijana mwingine afanye, kijana mwingine achunge hapa. Basi watu wamekuja mpaka polisi, tukamwacha kijana mmoja pale achunge, kijana akawa anafanyaje, akawa anapigwa.
Ilikuwa Jumanne, ilikuwa ni eneo la line polisi. Sisi tulitoka msikitini na shehe wangu tukaenda eneo ambalo mashehe wangu walitaki hiyo pikipiki ya kijana wetu ambayo tulimpa afanye kazi ya bodaboda. Kufika pale wakawa wameshawasiliana na polisi, wakaambiwa waenda wakachukue polisi waje eneo la tukio. Mimi nikaachwa pale eneo la tukio niwe kama naangalia ule mlango ili usije ukafunguliwa ukatoa kile chombo cha moto pale. Basi akatokea askari mmoja pale pale line polisi. Ilikuwa ni muda wa saa 10 na wa saa moja moja kasoro usiku. Akatokea askari mmoja pale polisi, line polisi. Akaniambia, kijana unafanya nini hapo hivi? Hili ni eneo la maaskari, haparuhusiwi kupaki hapo hivi, sogea mbele. Basi sawa, nikajiongeza nikasogea mbele. Ile kusogea mbele akatokea tena askari mwingine. Yule askari akaniambia, dogo, mbona kama unazurura hapa? Hem, leta ufunguo wa pikipiki yako. Akanyang'anya ufunguo wa pikipiki. Aya, yule mwenzake ambaye aliongelesha mara ya kwanza akawa ameshafika eneo la tukio pale ambapo nilipokuwa nimesimama. Wakawa wote wawili, akanipiga mtama, akanipiga pingu. Aliponipiga pingu akaniambia, kwanza wewe dogo ni mzururaji, wewe ni kibaka. Twende tukupeleke polisi. Wakanitoa eneo lile pale, wakanipeleka kama wananipeleka polisi sasa. Ile kunitoa eneo lile pale, wakawa wanapeana sasa signal wenyewe kwa sababu mimi niliachwa pale kama mlinzi. Wakawa wanawasiliana wenyewe kwenye simu, wanapeana kama signal, toeni hiyo pikipiki hapo kwamba wameshakuwa ni msala. Wakanitoa pale hivyo wananipeleka sasa chakule kambini kwao kule wanapofanyia mazoezi kule. Tukaanza kuvutana vutana pale. Sasa wakati tunafika na barabara ya lami kule, akaniambia, dogo, kwanza wewe bosi wako ni upi? Ile tu wanaongea vile, wakawa bosi wangu alikuwa anaenda kuchukua maaskari. Akawa amepita bosi wangu akamwambia ni yule pale, alipita na gari lake, nyuma kwa kuna maaskari.
Wakanizuia ile kama kunikinga hivi. Ile wanataka kama kunikinga hivi, wakawa wameshapita wao. Walikuwa wamenipiga pingu, walikuwa wawili. Wakaulizana pale, ufunguo wa pingu uko wapi, tumfungue udogo aondoke zake. Yaani kule tayari ya tiki yao pikipiki kule wameshachora mchoro imeshatoka kule. Sasa hiyo mimi wamenibana. Baada ya hapo wanaulizana wenyewe kwa wenyewe, ufunguo wa pingu uko wapi? Hawana ufunguo, hawana ufunguo wa pingu. Wakapigana simu na mwenzake, mwenzake mmoja akaja pale akachukua, akaleta ule ufunguo wa pingu, akanitoa pingu. Alivyonitoa pingu akaniambia, sasa dogo, sikiliza, sisi tunakuachia hapa, tunakupa kila kitu chako, tutakupa simu, tutakupa ufunguo na ukabidhi pikipiki yako. Tukikuachia hapo uondoke uende nyumbani na usije ukaingilia mambo ambayo hayakuhusu.
Siku ya Jumanne nilikuwa pale sokoni, nikapigiwa simu na mtoto wangu, akaniambia mama, Doa haonekani, hajalala nyumbani jana Jumatatu. Mimi nikamwambia ah, Doa haezi kwenda mahali, yupo tu kwa pale amelala, atarudi. Ilipofika jioni, nimefika nyumbani, mdogo wake analia, amelala, ali. Nikamwambia nini? Akamwambia mama, Doa hajaonekana kabisa. Nikamwambia acha utane. Akamwambia kweli. Hapo hapo mimi sikulala tena, kasa na mawazo amenijaa. Ikabidi Jumatano niamke asubuhi nije kituoni. Mkoa, naomba tusaidie hili jambo na Mama Samia, naomba mtusaidie jamani. Mtoto amepotea wiki nzima haonekani, wamenyamaza kimya. Leo ni siku ya 7. Mtoto haonekani, naomba tusaidie jamani. Mama Samia na mkuu wa mkoa, tusaidieni. Pikipiki ilikutwa kwa askari, lakini wanaficha ficha. Tusaidieni tu, tunaomba tumpate mtoto tu, kama wamemuua, wamemvunja, wamemfanya nini, tumuone tu mtoto wetu.
Kwa bodaboda sijawahi kusikia taarifa yote kwamba ana ugomvi na mtu wala anadaiwa wala hajawahi kufanya fujo yoyote mahali. Ni mtu ambaye anafanya shughuli zote kwa weledi wala hana ugomvi wote, useme labda amepigwa na watu wabaya. Ni anafanya biashara zake kila siku. Ni dereva bodaboda na ana familia yake na mke wake na watoto.
Tunaendelea na uchunguzi, taarifa hizo tunazo, tunafuatilia ukweli wa jambo hilo. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi.